Hut, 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 up, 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 three, up, okay. Three, up, okay. Hut, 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 up, hut, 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 up, hut, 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 up, hut, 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 up, shut up, shut up, up. Shut up, shut up, up. Hut, hut, shut up, shut up, up. Hut, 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 up, hut, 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 up, hut, him. Be up, you up. Up, red me up, hut, up, hut, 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 up, hut, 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 up, hut, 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 up, hut, up, shut up, hash me up, hut, up, hut, up, hash me up, top. Hut, up, hut, up, hut, up, hut, up, hut, up, hut, up, march up, hut, up, hut, up, hut, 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 up, hut, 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 up, hash me up, top. Hash me hut, hut, up, hut, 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 up, hut, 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 up, hut, him. Yep, yep, go. Go, punch him. Yep. Shot, yep. Shot, yep. Shot, yep. Shot, yep. Shot, yep. Back up, head up. Shut up, good up. Shot, yep. Shot, yep. Up. Back up, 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 up. Good up. Hot, up. Hot, up. Shot, yep. Shot, yep. Shot, yep. Shot, yep. Hot, up. Hot, up. Hop. Yep, three up. Okay. Hop, one. Good up. Hot, up. Hot, up. Hot, up. Back up, up. Shot, yep. Shot, yep. Hop, hop. Shut up, shut up, shut up, up, hop, one. Hop, hop. Shut up, shut up. Bind it up, red me up, hot up, hot up, hot up, hot up, hot, hot, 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 hot up, hot, up.
Mheshimiwa mgeni rasmi, wageni waalikwa, mabibi na mabwana, hiyo ilikuwa mwisho wa maonyesho kwata. Kinachofuata maonyesho ya kale, onyesha vijana jinsi gani.
0.
0.
1 second 10.
1 second 10.
1 whistle.
1 whistle. Out! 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 Out!
Hiyo ni 1 mpaka 10.
Out!
Kwa hiyo imesimama inaanza 1 mpaka 10. Combat Cadet.
Out! Out! Out!
Makofi kwa kweli. Tutagawa vyeti kwa baadhi ya wahitimu wakiwa wanawakilisha wenzao. Cheti cha kwanza ni kwa MG.
Kae miguu sawa, utaanguka.
Mheshimiwa mgeni rasmi, askari waliofanikiwa kumaliza mafunzo haya ya kujikumbusha jeshi la akiba idadi yao ni 65, kati yao wanaume ni 60 na wanawake ni 5. Mheshimiwa mgeni rasmi, kwa kipindi chote tumeweza kupata mafunzo ya kujikumbusha ambayo yametupa ufahamu mkubwa sana kijeshi itayotusaidia katika mambo ya utendaji kivita. Pia tumeweza kujifunza kwa nadharia na vitendo katika masomo mbalimbali kama vile mbinu za kivita, ujanja wa porini, kwata, utimamu wa mwili, utumiaji wa silaha mbalimbali za kivita. Kati yetu hapa leo kuna askari wana sifa za kujiunga na vyombo vyetu vya ulinzi na usalama. Inaomba upitia ofisi yako afande kutupatia kipaumbele sisi askari wa jeshi la akiba wenye sifa zinazohitajika wakati huo pindi nafasi zitakapotokea. Pia tunaomba tukumbukwe kwenye shughuli kama za ukimbizaji mwenge, kusimamia mitihani na shughuli zingine zozote kwa lengo la kutusaidia kimaisha afande.
Askari wa jeshi la akiba wametakiwa kutumia fursa za kazi zinazojitokeza na kuacha tabia ya kuchagua kazi baada ya kuhitimu mafunzo ya jeshi hilo. Rai hiyo imetolewa na mkuu wa wilaya ya Monduli Mheshimiwa Joshua Nassari akifunga mafunzo kwa askari hao yaliyofanyika kitarafa katika eneo la mafunzo katika kata ya Meserani wilaya ya Monduli. Amesema vijana wengi wanaopata mafunzo hayo wamekuwa na tabia ya kuchagua kazi kulingana na mazingira, hali, malipo na sababu zingine.
Niwashukuru sana wenzetu kutoka kwenye vyombo, hususani wenzetu wa Jeshi la Zimamoto na Uokoaji, wenzetu kutoka taasisi ya kuzuia na kupambana na rushwa TAKUKURU, wenzetu wa jeshi la polisi, lakini hali kadhalika wenzetu wa jeshi la uhamiaji ambao mmepita na mkawa sehemu ya mafunzo haya katika kuwanoa askari wetu hawa. Nataka niwahakikishie jambo moja wahitimu. Mkiona taasisi zote hizo za serikali, mkiona hizo state apparatus zote zimekuja huku, wakafunga ofisi Monduli kule kuja kuwafanyia mafunzo huku, maana yake ni kwamba serikali inawatambua na serikali inatambua mchango wenu na nafasi ya jeshi la akiba katika maendeleo ya taifa letu. Kwa hivyo mimi nitoe msisitizo tu, yale ambayo mmejifunza muendelee kujifunza na kuendelea, kwa sababu wanasema elimu haina mwisho, si ndivyo jamani? Kwa muendelee kujifunza na kuendelea kujikumbushia. Na kozi hizi za kujikumbushia ni kozi muhimu sana. Ndio maana hata walimu mashuleni wanafanyiwa kitu kinaitwa in service trainings. Ndio maana watumishi wa umma wanafanyiwa vitu vinaitwa capacity building. Ndio maana kila mahali, kwa sababu kuna ulazima wa sisi kuendelea kujinoa kila siku baada ya siku. Lakini sana nasikitika kuambiwa kwamba kuna tatizo la watu kuchagua kazi. Nataka niwahusie, na mimi ni kijana mwenzenu. Siku yote kwenye kutafuta riziki, siku yote kwenye kupata mafanikio kwenye maisha, hakujawahi kuja kwa kuchagua point A kutoka point B. Na mimi nitoe ahadi kama msemaji mkuu wa serikali kwenye wilaya hii kwamba sisi kama serikali popote itakapotokea fursa, hatumaanishi kwamba tusitafute fursa za jirani au nzuri zaidi, lakini kama haijatokea ile ambayo unaitaka sana ikatokea nyingine mahali nenda, zikitokea zile ambazo mnazitaka huko kwetu tutawasaidia. Tokea nafasi kuingia kwenye vikosi na mnazo sifa, tutawasaidia hapa hapa wilayani. Na uzuri ni kazi yetu hiyo, si ndivyo jamani? Yes, obvious tutaangalia wale ambao ni wa kwetu, tumekuwa nao, tumewafundisha wenyewe, tumewarudisha kwenye refresher, tunafahamu tabia zao, tunafahamu mienendo yao. Hao lazima tuwape kipaumbele, si ndivyo jamani?
Katika hatua nyingine, Mheshimiwa Nassari amewahasa vijana hao kutumia taaluma na stadi zao kutoa msaada katika jamii, hasa yanapotokea majanga mbalimbali ikiwemo ya moto na ajali.
Kujifunza ni mchakato usiokuwa na mwisho, kwa sababu kila siku mahitaji ya wakati yanabadilika, na ninyi kama mnavyojua hata mbinu za uhalifu, si ndio Meja, zinabadilika. Kwa hiyo hali kadhalika hata mbinu za kukabiliana na uhalifu nazo inabidi zifanye nini? Tunategemea mtusaidie kwenye kuzuia uhalifu kama masuala ya wizi, lakini hali kadhalika
Mtusaidie kwenye kujenga uzalendo kwenye jamii yetu. Na mimi labda niseme tu, na nimesikitika kidogo kwamba kwa kweli serikali na taasisi zake imekuwa ikijitahidi kutumia sana vijana kutoka kwenye jeshi la akiba. Ndio maana unaona ukienda Suma JKT wanaotumia, kuna kampuni zinakuja kwenye maofisi yetu wanatuambia tunataka ulinzi, tunawaambia Meja Shayo huyo hapo atatafuta wa vijana nao wajua no, wako sawa sawa namna gani.
Meja Emmanuel Shayo ni mshauri wa jeshi la akiba wilaya ya Monduli. Pia amesema mpaka sasa vijana 50 wamepata ajira kwenye kampuni ya Suma JKT na wengine wakiajiriwa katika makampuni mengine, huku wakikiri kuwa changamoto wanayokutana nayo zaidi ni vijana hao kuchagua kazi.
Kwa sasa, Mheshimiwa mgeni rasmi, vijana wengi wameshaajiriwa kwenye makampuni mbalimbali, hasa kampuni la Suma JKT upande wa ulinzi. Vijana wengi wa kwetu hapa Meserani pamoja na kule tarafa ya Manyara Mto wa Mbu, wengi wamechukuliwa. Tatizo kubwa la vijana kwa sasa ni kuchagua kazi. Kazi zipo, wanapangiwa majukumu, lakini ukiwapeleka kwenye kazi hawataki. Sasa inakuwa ni tatizo sana. Tunawasaidia kuwafundisha, tunawasaidia kutafuta ajira, lakini wao kwa mapenzi yao wakifika kule wanaanza kuchagua kazi. Unakuta kampuni nasema sasa nafasi zimepatikana labda Mwanga, zimepatikana Kilimanjaro, zimepatikana Singida, wanataka kuwapeleka vijana hawataki, wanasema wako mbali na mazingira ya nyumbani. Inakuwa ni tatizo. Lakini sisi kwa upande wetu kama jeshi la akiba tunafanya kwa maelekezo yako mkuu kwamba tuwafundishe vijana, tuwatafutie ajira, na hiyo tunalifanya. Sasa jukumu la yeye kukubali au kukataa ni la kwake mwenyewe. Kwa hiyo sisi tunakuwa tumeishia hapo.
Diwani wa kata ya Meserani Mheshimiwa Loti Naparana ameshukuru kuwepo kwa vijana hao wazalendo katika kata yake, kwani ni sehemu kubwa ya kusimamia usalama katika kata hiyo ambayo hivi karibuni imekuwa na mchanganyiko wa watu kutoka katika miji ya jirani. Naye katibu wa Chama cha Mapinduzi wilaya Monduli Biru Kiambasha akirai ushirikiano kati ya kamati ya ulinzi na usalama na askari hao wa akiba.
Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, unaposikia Meserani ndio lango la kuingia wilaya yetu ya Monduli, na mwisho wa wilaya ni kata zingine kama Mtaamba. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, sisi tunafurahi sana kuwa na vijana wetu hawa jeshi la akiba, kwa sababu mafunzo yalifanyika kwa awamu mbili tofauti, na baada ya wao kufundisha uzalendo tuliona tofauti kubwa sana katika mji huu. Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mji huu wa Meserani unakuwa kwa spidi sana. Kwa hiyo tukawa na changamoto nyingi sana za watu kuingia kwenye mji kutoka miji ya karibu kama Kisongo na mjini kufanya maasi hapa, lakini baada ya kuwa nao mgambo kwa kweli wamepunguza jazi.
Kikubwa mimi niseme au niendelee kuomba tuendelee kupeana ushirikiano baina yao pamoja na sisi. Sisi tunawategemea wao askari wetu wa akiba, lakini na wao pia wanatutegemea sisi. Kikubwa ni kupeana ushirikiano waweze kutimiza malengo yao.
Mafunzo ya kujikumbusha kundi la kwanza mwaka 2023 yamefanyika katika tarafa ya Kisongo kata ya Meserani. Yamekuwa na jumla ya askari 80, wanaume 71 na wanawake 9. Waliofanikiwa kumaliza ni askari 65, wanaume 60 na wanawake 5. Mafunzo hayo yamefanyika kwa muda wa wiki 7 na mafunzo yaliyofundishwa ni kutoka JWTZ, polisi, uhamiaji, zimamoto, TAKUKURU pamoja na mganga mkuu wa hospitali ya wilaya. Mimi ni Obedi Emmanuel, Monduli Online TV.